Alitoa sisitizo hilo wakati akizungumza na mabalozi wa mataifa ya bara la Afrika wanazoziwakilisha nchi zao nchini Cuba walipofika kumsalimiana naye na kubadilishana mawazo alipofikia katika hoteli National mjini Havana nchini Cuba. Balozi Seif amesema wakati umefika sasa kwa wananchi wa Afrika kuanza kubadilika na kujitegemea wenyewe ili kuepuka mfumo wa utegemezi unaosababisha baadhi ya wafadhili wa kigeni kulazimisha kufanywa mambo yanayokwenda kinyume na mila, silka na mataifa yao. Amesema wakati mataifa ya Afrika yakiendelea kushirikiana kupitia jumuiya mbalimbali za kiuchumi katika kuelekea kwenye maendeleo, aliwakumbusha mabalozi hao wa Afrika walioko Cuba kushikamana katika kuona bara lao linafunguka kiuchumi kwa kuyashawishi makampuni na taasisi za uwekezaji kuelekeza miradi yao katika nchi za Afrika. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alieleza kwamba bara la Afrika litaendelea kuwa na matumaini makubwa kutokana na rasilimali zake zinazopaswa kutangazwa na mabalozi hao katika kazi yao, kwa kuzingatia pia mfumo wa kuwa na jumuiya zao za afisi za kibalozi ndani ya majukumu yao ya kidiplomasia. Aliwapongeza mabalozi hao wa mataifa ya Afrika walioko nchini Cuba kwa ukaribu wao wa uhusiano unaowapa fursa nzuri ya ushirikiano kati yao, jambo ambalo litawasaidia katika kuharakisha kazi zao za kila siku. Mapema kiongozi wa mabalozi hayo wa mataifa ya bara la Afrika nchini Cuba kutoka nchini Gabon, Balozi Jean Claude amesema ujio wa Balozi Seif kushiriki maonyesho ya kilimo utafungua ukurasa mpya wa mafungamano baina ya Cuba na mataifa ya Afrika.
Comité qui est ici est un comité.
Balozi Jean amesema mabalozi hao sita kwa niaba ya wenzao 26 wanaotekeleza majukumu yao kidiplomasia mjini Havana nchini Cuba wamefarajika kushiriki maonyesho hayo yenye kutoa mwanga wa mwelekeo wa kutekeleza vyema majukumu yao ya kibalozi. Akitoa shukrani kwa niaba ya mabalozi hao, balozi wa Jamhuri ya Kenya nchini Cuba, Balozi Anthony Muchiri amepongeza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wake Dr. John Pombe Magufuli kwa kasi kubwa ya maendeleo ya kupigwa mfano ndani ya bara la Afrika. Balozi Anthony amesema kazi ya uimarishaji wa miundombinu ya mawasiliano, mapambano dhidi ya rushwa pamoja na kuingilia zao la korosho ni mambo ambayo mataifa ya bara la Afrika yana haki ya kuyaunga mkono kwa faida ya ukombozi wa bara zima. Nikiripoti kutoka Havana, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.